Uwindaji wa kitalii unafanywa katika package, mafungu matatu. Wapo wanyama ambao wanawindwa kwa leseni ya siku 10 na ni sharti ukamuwinde dume ambaye ameshamaliza shughuli zake za uzalishaji katika magrupu ya familia za wanyamapori. Kwa hiyo kunakuwa kuna sheria za namna ya kuwatambua wanyama wanaotakiwa kuwindwa. Kwa hiyo ndio maana leseni yetu inakupa siku 10 mathalani za kwenda kumtafuta nyati dume ambaye ameshapambana katika kuzalisha na amefukuzwa kwenye grupu la uzalishaji, sasa anaitwa solitary bull. Mapembe yake yanakuwa na vipimo na ngozi yake inakuwa na vipimo. Kwa hiyo hunting ni utafutaji wa yule mnyama. Kwa hiyo biashara hii imejikita katika muda wa kumtafuta aina fulani ya mnyama uliyemuomba. Kwa hiyo mathalani nyati utamtafuta kwa siku 10, labda chui mwenye urefu wa sentimita 130 kutoka kwenye pua mpaka mkia, ni lazima uweze kujaji urefu wake na ni lazima awe dume ukiwa katika shughuli ya uwindaji. Kwa hiyo tutakupa siku 21, utazilipia siku zote 21 leseni ya kumtafuta nyati. Pale ndipo biashara inapofanyika. Kwamba na mara nyingi si lazima umpate, kwa sababu unakuwa umepata ile hamasa ya kukaa porini katika ile jango kutafuta na mpaka uweze kumpata. Kwa siku 21 zikiisha hujaweza kumpata, sawa, lakini jukumu kubwa linakuwa ni kutafuta. Na tofauti na watu wengi wanavyoelewa, wanadhani uwindaji ni upigaji wa risasi. Uwindaji, kuwinda maana yake ni kutafuta. Unatafuta nini? Sasa ndio tumeweka masharti mbalimbali kwa kila mnyama kulingana na namna sayansi yake ya ukuaji na ile life cycle inavyotuelekeza. Kwa hiyo kwa sayansi ya uhifadhi, uwindaji wa kitalii unajulikana kama ni moja ya njia za kuhifadhi. Kwa hiyo faida yake mojawapo ni kuwezesha kupata mapato yanayoweza kuhifadhi wanyamapori walioko katika maeneo ambayo huwezi kufanya utalii wa picha. Na ndio maana Tanzania maeneo mengi ambayo yanaweza kufanya utalii wa picha yanasimamiwa na hifadhi za taifa, lakini maeneo ambayo huwezi kufanya hizo shughuli ni lazima utumie njia nyingine ya kuweza kutafuta fedha ya kuyalinda yale maeneo. Tunafanya matumizi ya uwindaji, na haya maeneo ni ambayo kama nilivyoeleza yana miinuko, mabonde ambayo haiwezekani kufanya shughuli za utalii wa picha.